Aise, mtandaoni kumechafukwa, kumechefukwa, kumechafuka. Ukiona mtu mzima kanyamaza ama ukimwona mtu yoyote yule amenyamaza, hata kama umemchokoza, hata kama unamdisi, hata kama umemsnitch, basi acha tu kuendelea kumchokoza. Jua tu amenyamaza kwa hekima. Ila ukitaka kujibu kwa kitu ambacho umemfanyia, anaweza kukupa jibu mpaka ukatafuta mlango wa kutokea, ama ukatafuta, yani ukachimba shimo sehemu ambayo hukupaswa kuchimba shimo ili tu ujifukie hilo jambo lisikupate ama hilo jibu lisikupate. Na moja kati ya watu ambao wana majibu wanaitaga ya shombo au hawanaga majibu mazuri ama maneno mazuri endapo akikujibu pale unapowakera ni Mama Dangote. Moja kati ya story ambayo nimekusogezea mapema kabisa siku ya leo ni kuhusiana na ule mjadala mzito ulioibuka kwenye posti ya Mama Dangote usiku wa jana mara baada ya kushare posti na kuandika ujumbe kuhusiana na bondi iliyopo kati yake yeye, kati ya Diamond Platnumz pamoja na binti wa kwanza wa Esma Platnumz, yani anko wake. Na ilikuwa ni posti ambayo inaonyesha wanaagana ama binti huyu anamuaga anko wake kwamba alikuwa anaenda shule. Sasa unafahamu yale mazoea, mnaishi kwa muda mrefu wote nini, unamzoea, mnakuwa kishikaji nini, alafu siku inatokea sasa bana mtoto anatakiwa kwenda shule. Kwa hiyo vile kumisi nini, yale majonzi atakayobaki ama upweke utakayokuwa nayo, utakaokuwa umebaki nao wewe ambaye umemzoea. Kwa Mama Dangote aliandika tu sio anko tu, ni zaidi ya rafiki yake kipenzi. Kaenda shule, akaandika jana kaenda zake shule. Sasa huruma anamuonea mimi Nasibu, sijui akirudi usiku anamuita nani Teitei ili aje ampe chakula na kumpasia kanzu zake. Yaani Tom Kaka yupo kwenye majonzi makubwa. Maskini mtoto wake wa kwanza kaenda zake kusoma, mazoea yana tabu sana. Kwa aliweza kuandika hivi na akashambuliwa kweli kweli na watu. Watu wakaja wakacomment kwamba hayo majukumu uliyoyataja hapo, kumwandalia chakula, kanzu, kumnyoshea, mbona ni majukumu ya Zuchu? Zuchu anafanya kazi gani? Ama ndo umeamua kutuweka wazi kwamba yani Zuchu afanye majukumu yake kama mke ipasavyo, na mambo mengine mengi ambayo ameyazungumza. Sasa Mama Dangote ameshindwa kulivumilia hili jambo, amejikuta akimrukia moja ya mashabiki ambao wamejikuta wakicomment kuhusiana na hilo jambo kwenye posti nyingine ya Mama Dangote. Mama Dangote alimaliza kule na hakuwajibu mtu yoyote, yani hakumjibu yoyote yule ambaye aliweza kucomment vitu kama hivyo. Aliwajibu tu wale ambao sio kwamba hakuwajibu, ndio uone sasa watu wakiignore, yani wakiamua kukukaushia. Yaani utakuta wanajibu wote alafu wewe anakuacha. Aliona kabisa kwamba ni vitu ambavyo sipaswi kuvijibu kwa sababu wanajua wenyewe walicho comment na mimi nilicho kiposti. Kwa hiyo mama ndo anajua mwenyewe. Sasa siku ya leo Mama Dangote aliweza kushare posti yake akiwa zake ameenda kupaka rangi nini, mikono yake ikiwa mizuri kweli kweli, pamoja na dhahabu ambazo zimeipamba mikono yake. Akaandika tu caption yake kwamba Pendo una ushabiki sana walahi. Mimi mambo haya toka lini jamani, lakini nimependeza kucha utafikiri nimebandika. Uliona wapi mtu akajisifia mwenyewe? Kwa hiyo hapa kuna mtu ambaye alikuwa anamsifia kwenye kumtengeneza kucha zake na ama kubandika na hivyo yani. Unaona, sasa watu wakaja wakakomenti, yani wakaweka comment zao hapa, comment nyingi nyingi kweli kweli, wakaja wakaziweka kwamba mama umependeza na mambo mengine kama hayo. Kuna mwingine alicomment akasema ila hela huyo mama hapo alipo hamjui Mungu, anatamani hata Esma ndo angeolewa na kaka yake. Esma ndio maana vitambaa havinunuliwi kisa roho mbaya. Naomba leo posti taraji, ndio huwa anafua jamani, eti nguo za ndani za Simba. Kwa hiyo yani hapa mengi sana yani tuseme walikuja hapa wakasifia kwamba umependeza, lakini jisifie mwenyewe. Sasa shida ikaja kwa mtu fulani ambaye aliweza kucomment hapa kwa Mama Dangote. Yes, shida ikaja kwa mtu ambaye alikuja hapa na comment yake. Ehe, unaona yani kwamba anamwambia Mama Dangote umependeza, ila kwa ile video ya Tahi ya kusema ndio unamfanyia kitu, ndo anamfanyia kila kitu mjomba. Umewapa watu maswali mengi. Mzazi unatakiwa uwe na furaha, mwanao asilimia kadhaa ametulia sababu ya Zuu. Ehe, ni haruki ovyo, hilo ni la kukushuhudia, yani hilo ni la kushukuru kwa kweli. Kwa huyu mtu alikuja zake tu kikawaida sana na kumwambia Mama Dangote hivi, yani kwamba umependeza, bila akamshauri kwamba ile video Ya Tahia ulioiposti kusema kwamba ndio anayemfanyia kila kitu mjomba, umewapa watu maswali mengi. Wewe kama mzazi hautakiwi kuwa hivyo, unatakiwa uwe wa kwanza kumpa mwanao furaha, kwa sababu asilimia kadhaa mwanao Diamond Platnumz ametulia kwa sababu ya Zuchu, harukiruki ovyo. Kwa hiyo hilo ni la kushukuru. Mama Dangote akaja akamjibu huyo mtu. Akaja akamjibu tena kwa herufi kubwa. Kwa mtu amekuandika kwa herufi kubwa, jua kwamba ni msisitizo fulani anaoonyesha kwenye kile ambacho anakisema, yani anamaanisha. Na humo ndani kuna matusi ambayo sitoweza kuyasoma, ila ni maneno mazito kweli kweli. Alicho comment ama alichomjibu ni kusema kwamba jamani, naombeni mnitue tena mnikome. Mtu aki okay. Mtu akipumua, yani tuseme ametumia sasa lile neno jamba. Mtu akipumua amepumua. Mtu asiteme mate amemtemea mtu mate. Yaani kwamba mtu akipumua basi amempumulia mtu. Umeona? Na mtu asiteme mate amemtemea mtu. Kwani hii akaunti nakatazwa kuposti? Hebu acheni, akaweka tusi. Tuacheni na maisha yetu, tusitake kupangiana kitu kwenye akaunti yangu please. Akaandika hivyo. Nimesoma na mimi kiutu uzima hapa. Yaani kwamba ameomba mumtue, ameomba mumkome. Kwamba yani asifanye kitu kamfanyia mtu, asifanye hiki basi amefanya kwa sababu ya yule. Kwani akaunti anakatazwa kuposti kile ambacho anajisikia kuposti? Anakuambia muache na maisha yao. Hii tuacheni ina maana anataka muache familia nzima ya Diamond Platnumz akiwemo na Zuchu humo ndani ama sijui ni nini, lakini amesema tumuache na maisha yao, tusitake kuwapangia ama kumpangia kitu cha kuposti kwenye akaunti yake. Kwa hiyo haya tutaendelea kuyaona kwa Mama Dangote. Yes, kwa sababu anakuambia tusipangiane. Yaani msinipangie cha kuposti. Watu walicomment akasema huyu mama Diamond simuelewi, ama anataka peke yake aishi na mwanae. Unaona, yaani kuna wengine wamepaniki kwamba ni kwa nini sasa mama amecomment hivi. Japo wengine wanasema bora mama ulivyojibu, kwa sababu ungenyamaza, wengine wangeona kwamba ni kweli kile ambacho umekipost umemaanisha hivyo. Kwa hiyo namna ambavyo amejibu kwa kukaripia ni kwamba kwa nini mtu asifanye kitu hiki, anatafsiriwa vingine kwamba amefanya ama ametafsiri hii, yani watu wanatafsiri kivingine. Kwa mama anachomaanisha kwamba yeye ameposti kwa mapenzi yake na kile alichokiandika amekiposti hivyo kwa sababu ni mtu na mjomba wake. Sasa hata kama mke yupo atakatazwa kunanilia kumwandalia chakula, yani mtu mwingine hapaswi kumwandalia chakula na vitu vingine kama hivyo, na pengine anarudi late, hataki kumsumbua mke. Kwa hiyo mjomba yupo anamchukua na anamwambia niandalie hiki na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo Baba Dangote anasema tu muache, lakini kuna watu wengine wameweza kucomment kuhusiana na hili. Unaona, mwingine alicomment akasema afu hawa watu wa Zuchu wanaga adabu, sijui wakoje hivi, kwa nini nyie? Yani hamnaga wazazi, yani uwaga hamna wazazi. Yaani tunajiuliza kwamba nyie mashabiki wa Zuchu yani ni nini? Ni kwa nini mmeenda sasa kumuuliza mama Zuchu hilo kitu? Lakini mwingine akasema alafu wao hawanaga msaada wowote kwa Diamond. Timu ilikuwa timu Zari bana, walikuwa wanamsupport Mondi hadi raha. Lakini mwingine alicomment akasema jamani, mbona timu King'ang'a wanaforce, ukoo umejaa jamani, mwamjua kabisa final say kama hapendi ni hapendi. Ehe, lakini mwingine alicomment akasema hajakosea sana. Mwingine alicomment akasema mama Kabwata amewachoka. Mwingine alicomment akasema mwandiko wa Esma, ni kwamba mama Dangote si ambaye ameposti na kuandika hivi, huo mwandiko ni wa Esma. Mwingine amecomment akasema huyo ni Esma ameandika kwa sababu mwenyewe alikuwa na rekodi, si mama yake D, ni Esma. Unaona. Lakini mwingine alicomment akasema mama akaandika kwa hasira hadi na typing error. Wewe anasema nyie timu zetu Zuchu, hebu jifunzeni kuwa na adabu hata kidogo. Mmezidi sasa, is too much. Hivi Zuchu ndo anawatuma mtukane wazazi wa wenzenu au mama wa watu kashachoka? Ehe, kwa hiyo ndio hivyo, na watu wanasema kwamba hakukuwa na sababu ya kwenda pale ku comment tena kuhusiana na Zuchu na hivyo yani, unaona. Lakini mwingine alicomment hapa akasema kwamba du, mzazi kabisa anasema acheni lile neno sasa tusi, au Diamond ndo kashika simu ya mama yake na kuandika hiyo text. Sasa tunajiuliza kwamba mama ndo anaweza kucomment, yani kutukana kama hivi, mzazi wa msanii mkubwa anatukanaje hata kama hilo tusi ameligeuza. Lakini ni kitu ambacho mama amechukizwa nacho. Of course mtu akiwa na hasira anaweza akajibu kwa hasira na pengine anaweza akaongea maneno mazito kweli kweli, na ndicho ambacho amekifanya mama Diamond Platnumz. Anakuambia mumwache, mumkome, mumtue, asifanye hiki amekifanya kwa ajili ya mtu. Hebu achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia. Hii ni Marjo Media.